E-News. So inamhusisha Coy Mzungu. Huyu ni mmoja wa wachekeshaji wa majukwaa tunafahamu, stand up comedy nchini Tanzania na ni mmiliki pia wa Cheka Tu. Yes, TV show pia inaonekanaga kupitia EATV kama unafahamu kuhusiana na hiyo issue. Yeah man, amesema kwamba wale ambao wanavaa makeup na kujifanya wanawake kuchekesha watu, hamna kitu pale isipokuwa wanafanya hivyo kwa ajili ya matumbo yao tu. Dance comedy haiwezi ikawa kwa hizo ambazo watu wanapita, inabidi uonyeshe uhalisia na vitu fulani vya ambavyo vitafanya watu wacheke. Right. So more story kuhusiana na hiyo issue, Coy Mzungu amepiga E-News like that.
Hilo ni swala personal, lakini kila mtu anayefanya makeup anakuwa na sababu. Sidhani kama kuna mwanaume anaamka asubuhi anataka kufanya makeup. Ukiona amefanya ujue kuna reason behind, ambazo reason hawatuambii, tunaona outcome ya kile walichokifanya. So I can't talk about the outcome bila kujua reason ni nini.
Lakini comedy imechukuliwa kama ndio njia ya urahisi wa kufanya. Unadhani kwamba comedy inaweza ikawaruhusu kufanya kitu kama hiki, yani kwa sababu tu unafanya comedy?
Uzuri au ubaya wa stand up comedy au comedy kwa ujumla ni kwamba unaweza ukadeliver ujumbe wowote kwa jinsi ulivyoupanga wewe, lakini shida ni mapokeo. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaangalia na society tunayoishi, tunaangalia na wana mapokeo yatakuwaje, alafu pia unafanya, kila mtu anafanya kitu anajua impact yake itakuwa ni nini. Kwa hiyo mwisho wa siku wanaofanya hivyo wanavyofanya, ndio maana nasema source, yani yeye kule alikuwa amewaza kufanya apate impact gani. Mwingine anataka tu kuongelewa hivyo, mwingine anataka hizo negative comments. Kwa hiyo mwingine tunavyotoa negative comments tunakuwa tumefanya achieve alichokuwa anakitaka.
Wewe unadhani kwamba ni ukuaji wa komedia au ni uharibifu wa comedy?
Siwezi kuongelea kama ni ukuaji au uharibifu kwa sababu unajua stand up, I mean comedy ya kufanya kuimitate, yani mwanaume anamuimitate mwanamke, mwanamke anamuimitate mwanaume, imekuwa enzi na enzi, lakini sasa hivi teknolojia ilipofikia inafanya vitu vingi sana tunaviona hadharani kirahisi.
Imezidi.
Kwa hiyo zamani inawezekana vilikuwa vinafanyika stejini, unajua stage plays zilikuwa zinafanya sana hizi vitu, lakini tulikuwa tuna access na social media. Kwa mwisho wa siku tulipopata social media, kitu kifanyika tu kinaenda viral, alafu impact yake ndio inakuwa hivi. Kwa mwisho wa siku sio kwamba ndio comedy imekuwa, comedy bado. Tena sasa kwa bara la Afrika, naongelea bara zima la Afrika. Marekani nao wana struggle kidogo kuifanya ikawa culture. Unajua stand up comedy na comedy jumla imekuwa ni kitu ambacho kilikuwa ni substitute ya entertainment, lakini sasa hivi ndio inasimama kuwa entertainment kamili. Yaani kwamba tunapoongelea tuzo kubwa duniani, kuna tuzo za stand up comedy, kuna tuzo za stage play comics, tuna tuzo ambazo zinalenga comedy kwa ujumla. Kwa comedy inakuwa, lakini haijafikia level ya kwamba we can do everything.
Wanaofanya vile tuwachukulie kama mafight ambao wanaifight kwamba comedy ipande,
Ni mafighter ambao wana fight kuhusu tumbo lao, lakini kwa sababu naona comments zinazotoka ni tofauti, kila mtu ana comment zake, kuna mwingine negative, kuna mwingine positive.
sio comedy ipande.
Kwa mwisho wa siku yawezekana katika kufanya hivyo wakiwa na fight kwamba comedy ikue wakaiua, lakini mwisho wa siku wanavyofanya kwa ajili ya matumbo yao kuna kitu wana benefit, na kipindi wana benefit hicho kitu kuna positive impact, kuna negative impact, zote tunaenda nazo.
Umuhimu ni nini?
Umuhimu ni kwamba
Tupiganie matumbo yetu.
wote tuna stand in a position ya kusema kwamba tuna fight ili tuweze kula na kulala na kuishi na kuvaa.